Yes bana, Sara wa Nenda Kamwambie. Siku ya jana ni siku ambayo Watanzania wamepata kumjua mpenzi wa zamani kabisa wa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kimeweza kutake headlines sehemu mbalimbali na wengi wameweza kujifunza. Wapo ambao wanasema kwamba usimdharau mtu kwa sababu haujui kesho yake. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea ni kwamba Sara amezungumza vingi baada ya shutuma nzito, baadhi ya mashabiki Tanzania, watu wengi wakiwa wanazungumza kwamba Sara alimkosea Diamond Platnumz na ikapelekea kwamba Diamond Platnumz kuweza kuandika wimbo wa Nenda Kamwambie. Baadaye wimbo ukawa boom, ukampeleka sehemu ambayo Diamond Platnumz yuko hapa na akawa mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi barani Afrika. Sasa Sara amekuja kureveal na kuzungumzia kwamba uhusiano wake kati yake pamoja na Diamond Platnumz baada ya yote ambayo yametokea, akaweza kuzungumza couples of stories, kwamba akazungumza vingi na akimshutumu Diamond Platnumz kwamba yeye mwenyewe pia alihusika katika swala zima la kufanya ile break up, I mean kuweza kuachana kati ya wao wawili, na pia akazungumza kwamba nashukuru uhusiano wake na Diamond Platnumz sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanawasiliana, yaani kwamba bado ni marafiki na wanapendana kwa sababu kila mmoja anathamini uwepo wa mwenzake. Anasema kwamba Diamond Platnumz bado anamheshimu, lakini pia Diamond ni mtu ambaye asahau kwa kile ambacho alifanyiwa na Sara, kwa sababu anasema kwamba licha ya ups and down ama trials, dramas ambazo alizipitia, anasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaamini katika mchango wa Sara, kwamba Sara licha ya maumivu ambayo alikuwa anampa Diamond Platnumz, hiyo ilikuwa pia ni advantage ambayo Diamond Platnumz alitumia katika story feelings zaidi. Sasa kabla sijaendelea, karibu sana, hii ni Roundup ya Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa hapa na kuhusu mastaa wako na wapenda. Sasa Sara bana anasema kwamba Watanzania ambao walikuwa wanaamini ana maisha mabaya ni kwamba hana maisha hayo, anaishi maisha yake mazuri, kaolewa, lakini pia ana enjoy ile lifestyle ambayo anayo, na pia akathibitisha kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye pia anamsaidia kulia duka la nguo, na sasa hivi anamaanisha kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kumtaja ama kumuita pale stejini, jina lake limekuwa linazungumziwa bali wapo ambao wanamzungumzia kwa mabaya na wapo ambao pia wanamzungumzia kwa wema. Na kikubwa ambacho akizungumza anasema kwamba Watanzania wasiweze kumpa lawama. Akasema kwamba Diamond Platnumz ni simba na ni simba ambaye mara nyingi amekuwa enjoy kula mboga moja, kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anacheat sana katika mahusiano, na kitu ambacho wengi pale Instagram wamesema kwamba je, inakuwaje kwa Zuchu baada ya kusikia mpenzi OG kabisa wa Diamond Platnumz kuweza kumexpose Diamond na kuzungumza